Nzuri hayo mbele za Mungu haimkataze kukutembelea siku anapita Yeriko. Haleluya. Na mstari wa 3 inasema huyo alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Na mtu wa namna gani huyu? Haleluya. Huyu tajiri malgre alikuwa tajiri, lakini alisikia kiu ya kumuona Yesu. Haleluya. Na watu wako na utajiri mwingi. Nikitaka kudetaye utajiri hapa, nayo ni somo ingine. Kuna watu wanaingia makanisani au wanasikia mkutano wa Yesu, lakini wao pia ni matajiri. Sio tu kusema kama utajiri wa pesa ndio kukuwa tajiri. Ndiyo, Zakayo alikuwa na zake na njo ilimkalifia kukuwa tajiri. Lakini kuko watu wengine ni matajiri wa kiroho na wengine ni maskini wa kiroho. Yaani utajiri hapa iko na makalifikasio za mingi sana. Kama ningepata msomaji angenisaidia kwenda nasoma kusudi tutembee naye pamoja. Sijue Eriki kama uko pamoja nami, twende tunasoma pamoja. Haleluya. Ama kama kuko msomi mwetuko naye, Luka 19 mstari wa 3 ndio tuko naye.
Luka 19 mstari ya 3 inasema hivi: akatafuta kuona Yesu ni nani, lakini hakuweza kwa sababu ya makutano, maana alikuwa mfupi
Ndiyo. Wakimo.
kwa kimo.
Achia kwanza pale, tayarishe mstari wa 4. Alikuwa na kiu ya kumuona Yesu. Haleluya. Alitafuta sana, lakini alikuwa na kizuizi kimoya, tae yake. Alikuwa mfupi. Haleluya. Haijalishi tai yenyewe uko nayo, lakini kama uko na kiu ya kumuona Yesu, Yesu ile ile hamu yenye uko nayo itagusa utu wa Yesu, itatuma Yesu kule kwenye iko mumate ya watu, anaona kuna mtu mwenye iko na kiu ya kuniona. Haleluya. Ewe Lazaro mwenye uko hapa, tafuta sana kiu ya kumuona Yesu. Ile kukuwa na kiu ya kumuona Yesu itaingia connection na esprit ya Yesu, naye atabadilisha njia. Soma mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa sababu alitaka kupita njia ile.
Ndiyo. Amena. Nani mwenzetu ile kiu yenye alikuwa nayo, alipima kujifofile mu watu, alipima kuingia ingia, lakini haikuwezekana. Unajua mtu mfupi watu wengi wanamuonea. Bukavu kuna kuwaka soda mwana anakuwa mfupi, anakuwa kama kapiteni. Ule soda bashamunyang'anya bunduki. Juu akipita tu munjia tu, ukicheka hata kama ulikuwa unachekea tu yako, akikuona tu risasi la kulia mkichwa. Haleluya. Sasa huyu mwenzetu no seulement alikuwa na ile complexe ya kutembea mu watu kusudi naye alione Yesu, lakini ufupi wake, ewe mfupi mwenyewe uko hapa, nini na kuzuia kuona Yesu? Haleluya. Mwenzetu wakati aliona vile akapiga tangulia, akapita murakursi,
Naenda mbio sana.
akaenda haraka sana. Tuwe na uharaka wa kumtafuta mapema Yesu, maana angali anaonekana. Haleluya. Na wakati alipita kule, nini ilifuata kumstari wa 5?
Mstari ya 5 inasema, na Yesu alipofika pahali pale, akatazama juu, akamuona, akamwambia Zakayo, Mbio, sababu imenipasa kukaa nyumbani mwako leo.
Ndiyo. Ya. Mwenzetu akapanda kumkuyu. Ile mkuyu inafananishwa na imani au hekalu ambazo tunaingia kila leo. Watu wengi wanapiga mbio sana, wanaingia hekaluni, lakini eskerelema ile uchu, ile hamu ya kutoka nyumbani tunaifikishaka kanisani? Na eske mioyo yetu kabisa iko tayari kupanda kumuti kwa kutafuta uso wa Yesu? Mkristo mzuri anapaswa kuwa na ile kiu ya kutafuta njia zote zenye zinawezekana kusudi amuone Yesu, kama mwenzetu Zakayo. Hakupiga tu mbio, hakukata tu shortcut, lakini pia aliona hivi mie hata niende mbele kule watu watakapofika watanizuia. Yeye akakuwa obligé kupanda, yani akapanda kumuti. Hawa wengine warefu watakapopita, mie nitakuwa tayari nimemuona. Haleluya! Yesu anapenda watu kama na hawa ambao wako na moyo na kiu, wanaomtafuta Mungu kwa haki na kweli. Ndio waabudu halisi ambao Mungu anataka. Hawa wanaweza fanya lolote liwezekanalo kusudi wamuone Yesu. Haleluya! Ninakutakia asubuhi ya leo uwe Zakayo, uwe mtu ambaye una ile kiu ya kukimbia mbio, kuacha njia mbaya na kupanda kumuti ili umuone Yesu. Yesu wa watu naye anapenda kaone moyo, anapenda kaone nia, anapenda kaone mtu mwenye alifanya hatua. Haleluya! Wakati alifika pale, kukakuwa communication direct na Zakayo. Akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo nitakula nyumbani kwako. Haleluya! Ni baraka gani, ni neema gani uende na Yesu nyumbani kwako. Ninakutakia asubuhi ya leo Mungu akupatie neema ya kuingia kanisani, uwe na kiu ya kumuona Yesu, lakini pia uwe na ile kiu ya kumtosha Yesu mahali ulimkuta na umpeleke nyumbani. Haleluya! Watu wengi wamepoteza ile kumkutana Yesu. Wanapofika kanisani wanakuja na kiu, lakini wanapotoka wanamwacha mlangoni. Ninakusihi wewe ambaye uko hapa asubuhi ya leo, unapofika hekaluni, ingia na Yesu, utoke naye ukimzingatia kwa nguvu, umfungie kukifua, uende naye nyumbani. Na isiishie tu nyumbani, lakini utembee naye kila kwenye unaenda, kwenye uko naenda, kama ni safari, kama ni mkazi, ionekane kwamba Yesu uko naye kifuani. Haleluya! Na siku ile ilikuwa siku ya furaha sana kwa huyu mtumishi Zakayo. Sijue msomaji wangu, mstari wa 6 unasema nini? Wakati Yesu alimwambia Zakayo, shuka upesi, nitaenda na wewe nyumbani kwako leo. Haleluya! Mstari wa 6 inasema nini?
Mstari wa 6 anasema akashuka upesi
Akashuka haraka sana,
akampokea kwa furaha.
macho yakapotea kwa watu wengine. Regard ya Yesu ikakuwa fixe tu kwa huyu mtu ambaye aliitwa Zakayo, naye akashuka haraka. Wandugu, tuwe na uharaka wa kuenda kwa Yesu. Haiko sie bale bale kuchelewa kanisa. Mvua ikinyesha hapa na Ukristo unaisha. Wakikukwaza kidogo na Ukristo unaisha. Lakini Yesu nani Zakayo, malgré ufupi wake, malgré Ile kimo yake alikuwa nayo, alikuwa na kiu ya kutembea na Yesu, akashuka upesi. Mstari wa 7 nasema, hata watu walipoona walinungunika wote, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Haleluya. Unajua watu jinsi wanavyotuwazia haiko ndio jinsi Yesu anatuona. Watu wakanungunika. Na ndio ilivyo leo, kama mtu mbaya anamgeukia Yesu, watu wengine wanakuwa wakinungunika. Ewe utanungunika, haujui connection yangu mimi na Mungu, haujue njia gani nilitumia ili nikutanane na huyu Masia. Haleluya! Nilifanya bidii, nilimsikia, nikamtafuta, nikaona ubaya wangu. Njoo ile ufupi wa Zakayo. Alipoona ufupi wake akasema, sisitahili kuingia Mwahaba, nitamtafuta Yesu kwa njia yangu. Akapiga mbio, akapiga tangulia, akamtafuta kwa ile njia. Na wakati alifika kwa mkuyu, akapanda juu ya mti. Kupanda juu ya mti ni kufanya bidii, kupenda kazi ya Mungu, kujitoa sana, kufanya mema kila leo. Haleluya! Na watu walipoona Yesu anakaribia kwa Zakayo, wakaanza mashutumu. Kama ilivyo leo, ukiona mtu anajitoa sana kwa kanisa, wengine wanaanza kumwingiza miba. Haleluya! Ninakutakia kwamba hata kama watu watakuingiza miba, hata kama watu watakushambulia, hata kama watu watakumenase, wewe kangana tu mpaka afike kwako, maana akifika kwako kuna vitu vingine atafungua. Haleluya! Tunaishia hapa asubuhi ya leo, ninajua tutaendelea kesho. Neno hili libaki kwenyu na kwangu. Amen. Tusimame tuombe Mungu atupatie kiu, atuundie kiu ya kutembea na Yesu, atuundie kiu ya kumtafuta sana kwa bidii, atuundie kiu ya kukua na Yesu. Na wakati tunapokutanana na Yesu, tusimuache tu pale kwenye tulikutaniwa naye, bali tumubebe Yesu mpaka nyumbani. Karibu kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utusaidie Mungu, tupatie neema, utupatie kiu ya kutembea na wewe katika maisha yetu ya kiroho, katika huduma zetu. Bwana, utupatie neema ya kukufuata Yesu, na wakati tunakutanana na wewe tukufate Yesu na tukuchukue tukufikishe nyumbani, kwa maana wewe ndiwe baba yetu. Asante Mungu kwa sababu asubuhi ya leo unaweza kutupatia na kibali ya kukutanana na wewe, na tunapokutanana na wewe Yesu uwe msaada kwetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapaswa kushangilia tena na makofi na vigelegele juu ya hii neno ya asubuhi ya leo. Inatufariji sana kwa kweli. Mimi niko na moyo wa shukrani kwa hii neno.